Tuvuruge kidogo alafu tunaomba. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mavazi. Mchungaji, imeandikwa wapi? Mwenyewe Mungu mwenyewe. Adam na Hawa walivyofanya upuzi wa dhambi, Biblia inasema wakachukua majani wakashona yawe mavazi. Uliwahi ona wapi majani inakuwa nguo? Ile ni Mwanzo 3:7 na 8. Aliposhuka pale Mungu anasema hayo sio mavazi. Biblia inasema mstari wake wa 21, Mwanzo 3:21, Mungu akaua mnyama. Ilikuwa ni utambulisho wa Kristo Yesu kama mwana kondoo. Akaua mnyama, akamwaga damu, alafu akamfunika mavazi. Ilikuwa ni utambulisho wetu ambaye yule kondoo walimla wana wa Israeli wakujua ndio Kristo Yesu. Yohana anakutana na Yesu, Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Na kuombea Mungu akupatie vazi la heshima. Ngoja, mimi sipendi kulazimisha watu wakubali vitu vya kibiblia. Mwana mpotevu, kitabu cha Luka nakupeleka 15. Na kusalimia, tutasoma maandiko ya somo la leo. Mwana mpotevu akiwa amepigika, amekula na manguruwe, ananuka vumbi. Alivyokuwa anarudi kwao, baba yake angali mbali, akamwona, akamkimbilia, akamwambia, badilisha, leteni vazi nzuri. Huyu ana vazi la utumwa, ana vazi la ukapuku, ana vazi la umalaya, maana hajaondoka na hela akala na umalaya. Mvalisheni vazi. Siku kutana Bartimayo mwana wa Timayo mwombaji kipofu, wakati anaitwa na Yesu. Hiyo naongea nimekupa 10 sasa, tunaenda kuanzia 46 tunakimbia 51. Biblia inasema Bartimayo akatupa, akasema vazi la magonjwa baki ninalo, naenda kuchukua vazi la uzima. Mungu akupe utambulisho wako. Moja tu alishatupeleka kwenye toba. Sasa hapa ni kujimwaga. Saizi ni kujimwaga. Haleluya, haleluya. Mtu wa vyombo amekaa upande gani? Nataka nisaidie kunisetia nipasuke dakika chache alafu tuondoke nyumbani. Mtu wa vyombo ameweka wapi? Nisaidie nisetie, nataka kupasuka. Kama unaweza kupanda upande, kama unaweka weka vizuri ikae. Mimi sio mwalimu. Sina ile upako ukishuka ualimu. Kama hapa nimekupatia hiyo neema ya ualimu ni ya Yesu, sio mwalimu mimi. Natembea, ni kweli namuita pastor, mimi natembea kwenye hiyo neema ya kiapostolic and prophetic. Sasa ndio mafuta Mungu amenipatia. Lakini unaita pastor, sikatai mimi, mimi bado ile ni heshima Mungu anatupa. Hata baba yale mafuta, zile fivefold, zile huduma tano ziko ndani yake. Sasa nategemea saa gani nafanya kazi. Saa hizi sina upako wa kipasta wala wa kialimu. Nasikia mafuta ya kinabii na kiapostoli. Kitabu cha Ayubu 22. Kitu tunafanya baba yangu leo nataka tuka. Sababu Nesta, vile unasema utambulisho wangu, ningeliweza kuimba utambulisho wetu kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Ningeliweza kuimba peke yake haitoshi. Ningelianza kuimba mwanzo kule Mungu anamwambia toka na kufanya kuwa mtu mkubwa. Utambulisho wetu kwa Kristo Yesu, sisi ni watu wakuu. We are great men. We are great women of God. Sisi ni watu wakuu. Yaani hata kama baba yako hataki, wewe ni mtu mkuu kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtu mkuu kwa jina la Yesu. Hata kama utavaa malapa, kuvaa kwangu malapa kunibadilishi chapa na utambulisho wangu. Mimi ni mtu mkuu. Si kuna mtu unanielewa? Naongea na watu wakuu. Ngoja labda huko hapo nasema naongea hapa na watu wakuu. Huko watu wakuu hapo, ngoja. Naongea dalili ya watu wakuu pale. Ayubu, uelewe kitu naenda kuomba. Kuna mtu unaelewa eh? Wewe ni mtu mkuu. Haleluya. Ngoja uelewe. Sasa huo ni utambulisho wako. Naenda kidogo taratibu. Si ndio?
Lakini namba tatu, wewe sio maskini. Wakorintho wa pili 8:9 anasema Yesu alifanyika maskini ili achukue umaskini wetu na sisi tuchukue utajiri wake. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba wewe sio maskini. Wewe hatuishi na bumu sisi. Ngoja tunashukuru serikali, hatukufuru, tunashukuru serikali. Ila hata wasingetoa bumu sisi tungesoma. Wewe ngoja, wewe ngoja. Unajua nyie, Yeremia anamwambia wewe si nini, anambia dogo sikiliza. Wewe hujazaliwa usije unajijua sana. Wewe uko tumboni kwa mamako, mimi nakujua, usilete. Mimba mimi nishasoma mimba, wewe unaletea habari mimi mtoto, wewe mtoto. Tangu tumboni wewe nabii, acha ujinga. Kuna mtu unanielewa? Naongea na matajiri, naongea na mabilionea hapa. Nasema naongea na mabilionea hapa. Naongea na matajiri hapa katika jina la Yesu. Una shingapi sasa hivi is none of my business. Wewe siku hizi una akaunti ngapi? Hiyo haikuhusu wala mimi hainihusu. Mimi ni mbarikiwa. Hata kama hauna akaunti haibadilishi ya kwamba wewe ni mbarikiwa, haibadilishi ya kwamba unajua hata wanga na wachawi wanajiita wamebarikiwa. Biblia inasema mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Unajua tukiweka weka umebarikiwa, umebarikiwa, hii nayo haifai. Mimi ni tajiri. Kunaongea na matajiri hapa upande huu hawapo. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri wa ukoo. Ngoja hata kama kuna festival niwaambie blaza, nitakugaia siku nyingine sio za chai. Nitakutoa yani. Nasema blaza nitakutoa. Haleluya. Kwa neema ya Mungu sio majivuno yani. Festival inakuja alafu unamhesabia hivi mzigo hata kama zabumu sio umeshambariki. Naambia blaza hizi utatoa nuksi, endelea. Ujue utambulisho wetu. Wewe ni mtu mkuu, nimeongea usisahau. Mimi naweka utambulisho alafu tunaenda kuomba, tunaenda sawa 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 watakatifu Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni tajiri. Imeandikwa wapi? Kitabu cha Mwanzo 13 Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri wa fedha, wa mali na mifugo. Kwa hiyo sio tunataka nikutie moyo. Mimi sina injili ya kukutia, unakutia moyo mjomba wangu. Haleluya. Wewe ni tajiri. Ngeukie mwenzako mwambie kama unaona na sura ya kimaskini hama hapo. Hama. Wewe si usimame tu muache kama unajua hiyo ni roho itakuambukiza umaskini. Kama vipi mwekee mkono mwambie hiyo pepo na wewe ikutoke, fanana na mimi. Haleluya. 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 Sisi achana ile kusema ile, mimi najua mimi sitaki kuchosha na maandiko na kupeleka kwa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11. We are the chosen. Kusema chosen sisi ni uzao mteule. Wewe sio ukosa. Babu yangu mimi kwenye serikali hayupo, usimtukane Mungu wewe. Wewe babu yako alitumika tu, mimi sina, yani wale wamshukuru Mungu kunizaa mimi. Baba yako ashukuru Mungu kukuzaa wewe. Baba yako amshukuru Mungu kukuzaa. Mama yako amshukuru Mungu kukuzaa. Hujanielewa? Nasema wewe ni uzao mteule wa Bwana. Wala tukufuru Mungu, ila wazazi wetu wana heri, wamebarikiwa, yamebarikiwa manyonyo tulionyonya, maana sisi ni watu wakubwa. Haleluya kwa Bwana aliye hai. Petro anawaambia sisi ni uzao wa kifalme, hata kama hatupo kwenye wizara. Nataka nikwambie, ukielewa knowing is beyond sitting on a chair. Ukijua Umeshakuwa waziri hata kama hujakaa. Kujua tu. Ndio maana hii kongamano ni ya ujue utambulisho wangu. Yaani ukijua kuna pepo zinaachia. Mimi ni uzao wa kifalme. Unajua Kiingereza inasema saa nyingine ni kitu kizuri, a royal. Wewe ngoja nikwambie, hata kuna siku kwa maisha usiende mambo ya kujilizaliza sana. Kuna siku panda basi waambie mnikatie siti ya mwanzoni ya royal, na unatoa nauli unabakiwa na 100. Ngoja jamaa ananiambia tunapandaga SGR sasa hivi, nikitoka hapa naiwahi Dodoma nikaipanda. Anasema ukipanda kaa economy. Ananiambia mimi sio economy class, I am a royal class. Sio kwa sababu na hela, mimi ni utambulisho wangu ndani ya Bwana aliye hai, ya kwamba mimi sio wa kawaida. Toa mitambo unakaa wapi? Saidia, achana na mawivu babangu. Ah, we umeokoka. We kama ni haina power, lete ile ya mzee unipatie ni. Haleluya. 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 Ehe baba, na wewe ni umebarikiwa sasa, seti vizuri. Haleluya. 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 Kuna mambo uelewe. Wewe ni mtakatifu. Najua kuwa ngoja kidogo, hebu mkae sasa, mkae kidogo, ngoja ngoja. Please, please. Hey. Mtawaka moto saizi. Najua kuwa kijana. Nimekwambia nimesimama hapa ni neema ya Kristo Yesu. Siwezi kubrag it katika tatu zangu wapendwa, Yesu ataniua, sitaki kufa. Wapendwa, nafahamu. Wapendwa, nasema wewe ni mtakatifu. Nasema wewe ni mtakatifu. Yes, yes. You may be struggling with the sin right now. Lakini nataka ujue wewe ni mtakatifu. Hamna hapa anafanya dhambi kunizidi kwanza hapa na waona wote ni watakatifu. Mimi nimeanza enda club nikiwa na miaka 6. Tu yangu ya kwanza nachola nikiwa darasa la 3. Niko na matatu. Ndio maana hatuwezi kuhubiri na kaushi, itakuwa balaa hapa baba. Maana watakuwa wanasikia neno wako hivi. Nilivyochola huko. Sasa uanze kuona mavitu nimechola, si utaanza changanyikiwa. Tatu ya kwanza nimeanza kuchora darasa la 3. Na mtu uko naelewa kitu Mungu anataka kutupeleka pale. Nasema wewe ni mtakatifu. Hata kama mwanangu nisikilize nikwambie, huu ni utambulisho. I'm speaking it in a very brief. Nataka ule wewe ni mtakatifu. Shetani moja kitu amefanya kwa kanisa lako. Ukiita hivi, matajiri simameni, wako hivi, wamekuwa wanyonge, wajui utambulisho wao. Matajiri simameni, angalia unavyochukua muda. Angalia, imechukua muda. Walio wachache. Walio wachache. Haya, kaa, kaa, kaa. Utambulisho ambao shetani amejaribu kutuvalisha sio wa kwetu. Sisi ni watakatifu. Yes. Yesu amelipa gharama. Yesu ametoa kwa ajili yako ile damu ya thamani ili wewe uwe mtakatifu. Na anatuosha. Ile damu inanena mema hata sasa. Ile damu inatakasa hata sasa. Nasema ile damu inatakasa. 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 Ile damu inatakasa hata sasa. Shetani wewe nimekuweza na pornography ambayo umemweza mama yako shetani. Mimi natakaswa. Damu ya Yesu inanena mema. Mimi ni mtakatifu. Haleluya.
Naongea na watu, najua kusema ile tabia mwacha kusema Mungu fundi, acheni utoto. Fundi, fundi, wafundi wengi, fundi wengi wa chukua utambulisho wa Mungu. Genius, naongea utambulisho wako. First learner, wewe ni zaidi ya first learner.
Na hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Nasema wewe ni zaidi ya first learner.
Biblia inasema akawapa wakina Danieli, Danieli 1:17 mpaka 20, akasema akawapa akili, akawapa ufahamu, walikuwa mara 10 bora. They were 10 times better. Nasema wewe sio wa kawaida, wewe ni zaidi ya genius, wewe ni zaidi ya genius, wewe ni zaidi ya genius, wewe ni zaidi ya genius.
Wewe msiniache vuruge huko, msinipeleke kwenye mambo ya shule shule huko, mniache. Muongo. Kwa usiniambie habari ya kozo. Nikisema nimefundisha, Mungu anaweza. Yaani nikisema hivi Mungu mimi kweli nasimama mbele hadi sasa hivi they are keeping on calling me. Nasema please come just for just part time.
Nikamwambia I am now a full time in Jesus. I know my identity.
Asema just come and work with us just for part time. And I'm, no, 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 I don't need to be a part timer. I am a full timer. Nisikilize. Sasa uwaga nikifikaga hapo, nyie watoto wa Mungu, nasema hivi Yesu, yule mweu kweli, zile akili hizi ni zako. Mimi ndio nasimama hapa na wapiga, maana nilikuwa naanza kufundisha certificate, diploma, siku ya vipindi vyangu mimi. Hiyo ni maombi wanajua. Maana natoka certificate napiga asubuhi saa 2 mpaka saa 2 usiku nazunguka madarasa. Na sibebi mikalablasha mimi kwa neema ya Yesu. Naambia nyie ni certificate tuliishia wapi? Niambie, tunaendelea hapo kwa utukufu wa Mungu. Naingia bachelor, nyie mliishia wapi? Nyie si management, strategic management? Okay, tunaingia levels. Okay, let's talk about the levels. Tunaanza sisiki kitu, kuna mnasikia nyie. Mimi sijasoma sheria, kuna siku walimu wa sheria wakikosekana wananiita, njoo fundishe sijui. Oh, wait, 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 wait. Wait. Ngoja, ngoja. Ngoja. Naongea utambulisho wako. Wewe ni zaidi ya genius. Wewe ngoja sasa. Ngoja mtaniharibia. Nyie muda wenu. Ngoja, ngoja kidogo. Kuna siku nikisimama nikisema nimekuwa profesa zaidi ya miaka 10, sio na degree 4. Sikiza, isikutishe wewe. Nataka ujue utambulisho wako. Usikumbuke nikisema hivyo mimi sio watu wa kusema. Nilikuwa napiga nayo nikiwa na 3 ya 100, baba yangu baba mchungaji, 3 ya 100, nikapanda nayo juu ukumbi wa juu kama vile kwenda kuomba, nikakutana na wapendwa. Mimi nikiwa nalia namwambia Yesu, why you did this to me Father? I am a man of God. Nalia. Naambia Yesu, 3 out of 100. Dada moja akalopoka, Mungu ni hai, mimi nakupiga 0.1. Nikasema ai,
Kumbe kuna 0.1. Mimi ninataka I am a genius. I am a genius. I am a genius. I am a genius.
Si wa kufeli, wewe si wa kudisko.
Tatu ya mia mwalimu wa jamaa wananiuliza tunafanya wote cha viatu ndani, wanajua wamevaa ngoma ya moto. Sasa jamaa wananiuliza, Grey vipi? Grey vipi? Naambia songe hey. Waniambia acha ujinga wewe. Si hatuoni acha cha kuandika unatoa wapi wewe? Na hiyo pepa nakumbuka ilitungwa makusudi kutukomesha. Maana mimi kwa neema nilikuwa katibu mkuu wa chuo, alafu ndio mwaka tuliandamana mpaka Ikulu. Msifanye maandamano, tulieni watu wa Mbeya. Kwa tuliandamana mpaka Ikulu. Katibu mkuu, waziri mkuu, president, tukafukuzwa chuo na wengine. Tulivyofukuzwa chuo nikamfuata baba. Baba akaniambia, wewe wamekupa likizo, utarudi kumaliza shule. Wamekupa likizo, una mkutano unatakiwa ukahubiri, kahubiri mwanangu haraka haraka, watawaita wamalizie. Sasa tulivyorudishwa, ile ilikuwa pepa ya kukomesha. Kwa walikuwa wanataka wafelishwe sisi, ile katuni na hisi ilikuwa ya PhD ile pepa. Nikamwambia Yesu, mimi sijawahi kuwa na akili zangu, sijawahi kufanya mtihani nikafaulu, nachojua umenifanya bora
mara 10 zaidi. Umesema na akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Nikamwambia Baba, hawajanikomesha hii ngoma, wamejikomesha wao. Maana wewe ndio unafanya hii pepa, alafu mimi naomba nishike mkono wako Baba, naomba nikusaidie kuandika. Nikamwambia Yesu, nakuazima mkono wangu, shika mimi nikusaidie. Katika hii kali Yesu aliwahi kujitukuza ni ile pepa. Sasa naomba ukae nihubiri somo la leo. Ukifanya hivyo nitashindwa kuhubiri. Ayubu Okay. Ayubu 22:28. Umefika? Soma tu mwanangu, huyo kwenye simu soma. Kuna Biblia huko kwenye simu sasa tusemee, tutakuwa wewe.
Ayubu 22 mstari wa 28 Biblia inasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Ndio mwanangu. Sawa. Yaani ngoja, maana yake